Haleluya. Bwana asifiwe. Tukae tuweze kuendelea. Tutakwenda kusoma mistari mitatu, chapter tatu, scripture tatu actually, lakini tutaona kama tutaweza kuzisoma zote. I want to speak to us today kama kujikumbusha tu, alafu tutaomba. The title is Why the Helmet of Salvation. Why the Helmet of Salvation. Mwenye Biblia ya Kiswahili atatusaidia kuifungua pia. Wangapi wana Biblia za Kiswahili? Asante sana. Tutaanza na mstari wa kitabu cha kwanza ni Ephesians. We're going to start with Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. Halafu tutakwenda Hebrew chapter 12 verse number 1 to number 3. Nirudie tena, Hebrews 12 verse 1 to 3. Ile ya kwanza ilikuwa Ephesians chapter 6 10 to 18. Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. Halafu Hebrews chapter 12 verse 1 to 3. Hebrews chapter 12 verse 1 to 3. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. Tutaanza na Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Msomaji wangu leo hayupo. Hebu Ima nisaidie mic nyingine, nimchague mtu mwingine aweze kutusaidia kusoma. Is Pamela okay? Bwana asifiwe sana. Nitasoma kwa Kiingereza, lakini mstari wa 17 nitataka tuusome kwa Kiswahili. Mstari wa 17 tutausoma kwa Kiswahili. Ephesians chapter 6 verse 10 to 18 nitasoma, halafu tutasoma mstari wa 17 kwa Kiswahili. Nasoma. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against who?
The devil's schemes.
Can you talk back to me? Tuweze kwenda pamoja. Amen.
Amen.
Put number 11, put on the full armor of God so that you can take your stand against who?
The devil's schemes.
Take stand against the devil's schemes. Verse number 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. 13. Therefore, put on the full armor of God. The what?
Full armor of God.
On the full armor of God, verse number 13, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Verse number 14. Stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Number 16. In addition to all this, take up the shield of what?
Of faith.
Are we reading together?
Yes.
Take up the shield of what?
Faith.
With which you can extinguish what?
The flaming.
With which you can extinguish what?
All the flaming arrows of the evil one.
All the flaming arrows of the evil one. Verse number 17. Tusome kwa Kiswahili. You have your mic there, mama. Mstari wa 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Basi. Chepeo ya wokovu. Kiingereza inasema the helmet of
Salvation.
Sikuwa nimejua sana kwamba helmet kwa Kiswahili cha hapa ni chepeo. Chepeo, si ndio? Chapeo. Chapeo. Ulikuwa unaelewa ni nini? Umeiona hapa. Chapeo, yes, chapeo. Chapeo ya nini? Ya wokovu. Nilikuwa najua ni kofia kutokana na Kiingereza helmet. Lakini tunaona neno jingine hapa, chapeo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema huo mstari wa 17, srudia tena mama.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Nirudie na mimi kusoma kwa Kiingereza. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Bwana asifiwe. Nitumie dakika chache kuzungumza na Mungu anisaidie niweze kutumia dakika chache. Wokovu jamani, wokovu unawindwa sana na shetani. Wokovu tunapoupokea tunakuwa tumeingia kwenye phase ya kugombana au kupigana na vita au kupigana na shetani anayetafuta kutuondolea wokovu au anayetafuta tupoteze wokovu. Na kwa sababu Biblia inasema the evil schemes, si ndio tumejifunza hilo? Tumesoma hivyo eh? The evil schemes. Ngoja tusome tena tuweze kuipata hiyo mstari wa 11. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's what? The devil's schemes. I can guarantee you it takes full of God and full awareness to be able to scan or discern the schemes of the devil. Ukisoma hiba Daniel chapter 7 verse 25, I believe. Tusiende kule. The book of Daniel, nataka nikukumbushe. Anasema Hayo mapepo, they will wear out the saints of the Most High. Mapepo watawachosha watu wa Mungu. Unatembea na Mungu, unampenda Mungu, unamfuata Mungu, huku shetani anakuwa anatafuta ni wapi aanze kidogo kidogo, ujikute unaanza kuchoka mpaka unaenda kanisani kama desturi. Haleluya.
Amen.
Unakwenda kanisani kama desturi. Ukitoka ukiangalia mabadiliko yako ni kama yamesimama mahali. Ni kwa sababu ni kazi ya shetani kutuwinda kila saa, kila siku, kila mahali, kuweza kutupunguza ile effectiveness ya kwetu, atupunguzie ile hamu tuliyokuwa nayo mwanzoni. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na mara nyingi shetani anaijua vita. Kwa sababu anaijua vita, huwa anaangalia aanze na kina nani. Kuna ambao akiwapata, mwingine akisikia anasema basi. Kwa hiyo usalama wa kutembea kwetu na Mungu, namba moja, ni lazima tuvae silaha kadhaa. Hello?
Hello.
Tuvae silaha ngapi? Kadhaa. Sitakubaliana hapo?
Ndio Pastor.
Jamani, mmechoka. Biblia haisemi tuvae silaha kadhaa. Niko nawauliza, mnakubali?
Silaha zote.
Silaha zote, the all armor of God.
Sikuwategesha. Nimesema kadhaa ili unikubalie ni kadhaa, maana ni mstari.
Zote, zote. All armor of God.
Nimesema tuweze tuchukue silaha kadhaa, si ndio? Ndio. Si ndio? Ndio. Silaha ngapi? Kadhaa.
Umetupata, Pastor.
Bwana atusaidie sana. Bila kupoteza pointi, kazi ya kutembea na Yesu jamani, sio kazi ya lele mama. Usikubaliane na ujumbe wowote either kwenye kichwa chako au kwenye mwili wako unaokuonesha kwamba umechoka. Kwa hiyo uanze kupunguza punguza, uanze kuruhusu vingine ambavyo hukuna viruhusu mwanzoni. Unapoanza kuviruhusu kidogo kidogo, hivyo vinakuja na tudawa, vinakuja na some extra ingredients zinazokuongezea uchovu. Halafu unajikuta unauliza maswali ambayo hupaswi kuuliza. Faith of anything comes by hearing. Hata mimi naita faith, hata faith ya kutokumwamini mtu inakuja pia kwa kusikia. Faith comes by hearing. Hearing, if is the faith of God, is by hearing the word of God. If is the other faith, is your hearing whatever you hear that makes you believe or believe what you're hearing about. Tuko pamoja? Kwa hiyo Paulo hapa anazungumza, anasema put on some.
All armor of God.
Bwana tusaidie.
Amen.
Paulo anatukumbusha hapa, anasema put on the full armor of God. And the reason why you have to put the full armor of God is because you can be able to stand your ground When evil days comes, when temptation times comes, when bad days comes, when tricky, tricky days comes, when tricky incidents comes, when somebody walks up to you looking like John the Baptist, smelling good, talking good, but is after your faith. It is the full armor of God that is going to enable you, is going to make you able to stand your ground and say, You talk nice, you're using all the scripture, but this is not what God has called me to do. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Is the full armor of God. Na bidii yetu ya kuweza kuwa na silaha zote. Hauzipati silaha zote mara moja. Ni za kuzifanyia kazi, ni za kuzifanyia kazi. Ukifika mahali ukaridhika na zile chache ulizozipata, kuna mahali shetani anajua kwamba hii hana, hii hapa hana. Anaweza akatetea uongo hapa, au anaweza hapa akageuza hiki halafu akajikausha hajageuza. Au hapa kwenye sadaka, najua watu wengi hatupendi kuzungumzia sadaka, kwa hiyo nitakagusia afu nitakaacha. Hapa kwenye uaminifu wa sadaka hapa bado kidogo kuna kashida. Alafu anajuaga silaha tulizo nazo zina uwezo kiasi gani, anajua silaha tulizo nazo zinaweza kufanya kazi wapi, na anajua ni silaha zipi hatunazo. Kila jeshi linapokwenda kupigana linafanya bidii kujua silaha zote za adui. Kila jeshi, labda ni majeshi machache ambayo yanakurupuka kupigana bila kujua adui ana silaha kiasi gani. Na shetani huwa anajua kutuchunguza ni silaha gani hatuna. Anakuchunguza ni upande gani wewe hufunction vizuri. Akijua wewe ni goalkeeper lakini zikipigwa nduki za kushoto huendi, anakuwa anakusukumizia kushoto. Kwa hiyo bidii ya kuhakikisha tuna silaha zote, number one is a personal effort. Tuko pamoja? Is a personal effort. Ni effort, ni bidii ya mtu binafsi. Kwa sababu safari ya kwenda mbinguni is an individual responsibility. This is for every person. Kila mtu. Unatembea na Mungu, unamtafuta Mungu bila kuruhusu pain au matatizo kukufanya upoteze purpose. Bila kuruhusu pain, confusion, disturbance of any kind to disfocus you from the purpose of salvation. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Amen.
Kanisa lazima liwe na watu ambao wanaweza wakategemewa wakati wengine wanapata shida.
Kweli.
Mimi nikipata shida nahitaji kuona kwamba yupo Nnunu au yupo mtu mwingine ambaye anaweza akanishika mkono. Hapa tunajifunza kwamba kuna arrows, mishale ya yule mwovu. Kuna mishale mingine akitumbua na kumbe haukuvaa the shield, the protection, haukuvaa protection, katakuchoma. Kakikuchoma kanakuletea maumivu. Kama hujakaa sawa, utaangusha kila kitu chini, utaanza kutibu maumivu. Wakati umekaa chini unatibu maumivu, Ana whisper sasa, anashirikiana na kichwa. Kichwa kinaanza, kwanza kwa nini nilifanya hivi? Kwanza kwa nini? Hata hii vita nilikuwa sitaki kupigana. Si ni hao watu wamenilazimisha lazimisha. Niliwaambia tangu juzi mimi sitaki kuja. Shetani anasema nini? Unajua ni kweli. Halafu angalia unakwenda kufa sasa. Angalia sasa. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Halafu unajikuta umepigwa mshale. Halafu mshale unaanza kukuaffect hata kwenye utembeaji wako au utendaji wako au kutembea kwako na Mungu.
Ya sumu, mishale na sumu.
Mama ananikumbusha mishale hii, maandiko, mishale ni mishale inayokuja na sumu. Mishale mingine ni neno tu moja. Unasikia neno hili? Chap. Unaweza ukaondoka kazini kwa neno hilo moja. Ulikuwa unakula, unasikia neno moja na appetite inafunga. Mishale mingine sio neno, attitudes. Mtu anakupigia ka attitude kamoja katamu kamechongwa. Kuna attitudes zingine zimechongwa, yani kamoja tu swing. Unasema hey, hey. Nitakusema neno fulani hivi lakini silitumii. Unasema hey, hey. Hii kingoma ya leo kali. Yaani tunakuwa tumepoteza focus. Focus yetu ni moja, ni kumfuata Yesu tufike mbinguni.
Kweli kabisa.
Focus ni moja, ni kumfuata Yesu tufike mbinguni. Wanapochemka wengine au wanapopata ajali wengine, kazi yetu sio kuistadi hiyo ajali na kuitumia hiyo ajali kujipatia excuses kwa nini na sisi hatuwezi kuendelea. Huo ni nauita ujinga. Nasema tena, huo nauita ujinga. Nilikaa nikastudy, nikafikiria hata miaka 5 ya wokovu haitoshi kumfanya mtu kuwa stable kiroho.
Kweli kabisa. Yaani kweli kabisa.
Na ni vile sina muda, sina muda, sina muda. Hakuna mahali unaweza ukafika ukaanza kujiona kwamba umemjua Mungu vizuri.
Ni kweli.
Kweli.
Mahali pazuri pa kujiona umemjua Mungu vizuri ni wakati unaona sasa nimeweza kucontrol my flesh.
Jesus.
Kweli, that's powerful.
Lakini kama bado flesh inakupeleka juu chini, juu chini, endelea kung'ang'ana na kujaa zile silaha zikamilike. Yesu amekuita, lakini amekuita kwa purpose. Usipokuwa mwangalifu, the purpose that Jesus called you for haitatokea. Kwa sababu anachokitafuta shetani ni kuona kwamba you never become what God called you to become. Na atakuuliza, I made it clear to you. I called you to be 1, 2, 3, 4. What made you quit? What made you fail? What made you stop? Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Usikubali kuruhusu vitu vya ujinga ujinga vinavyotokea au ajali zinazotokea zisababishe ukwiti kuendesha gari. Eti kwa sababu basi limeanguka, watoto 32 wamekufa, manake wewe kuanzia leo hautapanda basi. Usiruhusu.
Ukigundua kuna shida imetokea kwa mtu unayemjua au kuna mtu ambaye unamfahamu, unaona anacheza cheza, kazi yako wewe sasa ni kumwombea huyu bila kuruhusu hayo anayoyafanya ya kuaffect wewe. Ndiyo maana ya kuanza kukua na kuwa mwanajeshi ambaye Biblia inamzungumza. Kwenda kusoma hapa Biblia inavyozungumza kuhusu mwanajeshi. Wewe sio tu Mkristo ambaye unakuja tu kanisani unasali alafu unakwenda nyumbani. Wewe ni mwanajeshi, lazima ujue kuwa unajiambia mimi sio tu believer, I am a soldier.
Jesus, Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana ukisoma Agano la Kale ukaenda kwenye vitabu vya Paulo utaona alikuwa haachi kuyatembelea makanisa aliyokuwa anafungua, kwa sababu kulikuwa kuna ujinga ujinga unaendelea. Walikuwepo wengine wanajiona kwamba ameshafuzu, ameshafika. Na shetani anatupenda sisi ambao tuna malizia basi. Msaidie kumaliza. Sisi ambao ni wajuaji. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Put on the what?
Full armor of God.
The full. Put on the what?
Full armor of God.
The full armor of God. Mstari wa 17 anazungumza, anasema put on the helmet of salvation. Naomba unisikilize umetulia alafu nimalize. Why put on the helmet of salvation? Kwa nini uivae kofia halafu anaita helmet of what?
Salvation. Salvation.
Kwa nini haiti helmet of faith? Kwa nini haiti helmet of prayer? Hello? Kwa nini haiti helmet of faith, helmet of prayer? Hasemi helmet of speaking in tongues. Anasema helmet of what?
Salvation.
Why helmet of salvation? Kwa sababu salvation is a vital and only vital part that connects us with God.
Ndiyo kabisa.
Narudia tena. Ni wokovu peke yake unaotuunganisha sisi na Mungu. Kwa sababu hiyo ni kitu cha muhimu sana cha kulinda. Vaa kofia kulinda wokovu.
Jesus.
Na kofia hiyo unaivaa, sio kwamba kuna likofia fulani la kilo 7 au kilo 15 liko mahali fulani, bishop nani anagawa likofia fulani hivi, kila mtu anayeokoka unapewa likofia moja unavaa, linaitwa helmet of salvation. Hello, tuko pamoja?
Ndiyo.
Hili sio likofia fulani, ni mafundisho yanayoingia kichwani kubadilisha mind zetu, the transformation of,
Our mind.
talk to me, come on.
Yes.
Zinagusa na kubadilisha mind zetu tuweze kujua kwamba tunaelewa Mungu tunayemfuata na tuna knowledge ya adui tunayepigana naye, kwa sababu huyu tunayepigana naye ana schemes za hali ya juu sana.
Kweli kabisa. Mungu atusaidie.
Ana schemes za hali ya juu sana. Ameangusha wakubwa na mabishopu na wachungaji na maprofetesi na ni mjanja sana. Nitaka kusema ni mshenzi, lakini niseme tu ni mjanja sana. Lazima tujae knowledge ya Mungu, and never in your life think tumefikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka leo Anaendelea kuangusha.
Kweli kabisa.
Na huwa anajua kuangalia ni nani aguse. Anaweza akapenya kwenye kikundi cha maombi,
Kweli kabisa.
akaanza kwanza kuwa vuruga vuruga kidogo kidogo, akawapiga kona mbili tatu, alafu akamtungua mmoja.
Kweli kabisa.
Mnakuta kikundi cha maombi kipo kwa jina, lakini effectiveness haipo.
Kweli kabisa.
Na kidogo kidogo hivyo hatafuti kikundi, anatafuta kanisa zima, afikishe mahali ibakie historia kwamba kulikuwa kuna kanisa linaitwa ANBC. Tunakaa pale tunacheza cheza na kuentertain hiki na kuentertain kile bila kujua kwamba tunacheza na moto. Tunacheza na moto. Lazima God is looking for a people in these last days watakaosimama kama walinzi wa gate, watakaosimama kama walinzi wa gate, wanaolinda nyumba ya Bwana. Kunapotokea mambo hayajakaa sawa, wanasimama kuweka utaratibu sawa sawa, maana nyumba ya Bwana lazima ilindwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuache kuentertain dhambi, tuache kuentertain vitu ambavyo vinageuza purpose, hata vinatumislead tukakosa kuifikia purpose ambayo Bwana ametuitia. Some of you are pastors here, some of you are prophets here, some of you are evangelists here. The devil is chasing your purpose. Do not let pain and confusion and people disfocus you from the purpose of your call.
Yesu mwana wa Mungu. Yesu wetu Baba.
Amekuamini sana. Wengine wanaingia kanisani hata hawajui watakuwa kina nani. Lakini wewe mapema alikuita akakwambia amekuitia nani.
Yesu, Yesu.
Mapema alikuita akakwambia nimekuita kuwa nani. Yet unatoa macho kwenye purpose unaweka kwenye pain. Unatoa macho kwenye purpose unaweka kwenye disturbance. Unatoa macho kwenye purpose unaweka kwenye ujinga ujinga. Shetani, he means business. You are adversary the devil, like a roaring lion. He sits, he looks for an opportunity to destroy you.
Jesus.
Who can stand to protect the church? Who can nani atasimama kulinda kanisa la Bwana? Nani atasimama kulinda watoto wanaookoka? Nani atasimama kulinda injili imehubiriwa na mababu zetu miaka na miaka? Wengine wamefia kwenye injili, wamekufa, wengine wamepata mastroke kwenye injili wakiitetea injili. Nani anasimama leo kuilinda injili inayohubiriwa?
Yes.
Yesu akafa kwa sababu ya injili. Tunaendelea ujinga, ujinga, ujinga.
Jesus.
Yesu alikufa kwa ajili ya kanisa.
Ni kweli kabisa.
Don't you play with the church. Kama Yesu alikufa, tena sio kufa, wakamdunda kwanza,
Yesu. Yesu wangu.
kipigo ambacho sijaona kwa ajili ya kanisa. Leo unapata watu wawili watatu wajinga wajinga wanafikiri kanisa ni mahali tu pa kukutania kutania na kufanya mizaha na ujinga ujinga. Marufuku.
Ashamandiosi.
If we have to stay only two people in this, we'll stay two people. Kanisa ni nyumba ya Bwana. Kanisa ni watoto wa Mungu. Kanisa ndilo Bwana alilolifia Yesu. Kanisa lazima kuwe na walinzi wa geti. Lazima kuwe na waangalizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Don't lose the purpose of your life.
Jesus.
Usichukue macho yako ukaanza kuangalia, lakini fulani fulani. Ndio uliambiwa uliitwa kanisani kufanya hivyo. Hebu tusome kidogo.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia mnaitika kama vile hatuko pamoja.
Maneno mazito sana.
Tusome Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 4. Tuko pamoja? Let's read. Umefika, unapona? 2 Timothy 2 verse 1 to 4. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Are you there? Tusome. You then, my son. Nani anazungumza hapa? Paulo anazungumza na nani? Na mtoto wake Timotheo. Amemtunza, amemfundisha. Mahali pengine amegombana na watu kwa sababu ya kumtunza huyu mtoto. Si unaona humu ndani tumekaa, si tuna watoto? Si unajua ni mara ngapi uligombana na mtu kwa sababu alitaka kidogo kummistreat mtoto wako? Najua muongee na mimi, you're not talking to me.
Kweli kabisa pastor. Kweli kabisa.
I don't know about you. Lakini wengi wetu humu ndani, ukifika mahali ukamistreat vibaya vibaya mtoto wangu, mimi na wewe done. Halafu sentence hii hii kwako pia. Mimi nikimistreat mtoto wako ovyo ovyo, Jumapili sitakuona. Uongo uongo. Ukija Jumapili hapa utakuwa unaonesha hali kubwa ya kiroho ambayo bado nitakuwa siijui umekuja kweli au umekuja kurevenge. Kwa hiyo hata napokusalimia lazima nikusalimie ile ya usio kanipiga ya ghafla ghafla, kwa sababu kuna ngumi zingine ni mbaya sana, na especially ya kwenye jicho, kwa sababu ngumi ya jicho kesho yake kazini jicho limevimba, si ndio? Hebu tuache kwanza hicho kitu. Paulo anazungumza, anamwambia Timotheo, anasema therefore, Anasema you then my son Timothy, be what? In the grace that is in Christ Jesus. Verse number 2. And the things you have heard me say. Yani Paulo anamwambia mwanangu, uwe imara katika imani iliyo katika Yesu. Halafu anasema tena, na pia katika vitu ambavyo umesikia mimi na kufundisha na visema. Huwa nasema kweli wachungaji huwa tunasafa. Yaani unatafuta namna ya kuweka mazingira mazuri kanisani, usionekane kama ni mchungaji mnoko sana, usionekane mchungaji ambaye sio friendly. Kila move unajaribu kufanya for the purpose of the peace, shetani anapitia. Hello? Shetani anapitia humo humo, mpaka na vitu vingine unapokuwa unavisema
Vinageuzwa.
Either vinageuzwa au vinadhaulika. Tena mazoea yakizoea kikolea, utaanza kutetwa, maana tumeshazoea wokovu. Huyo ni kawaida. Bwana akinibariki, Jumapili nitahubiri kuhusu hofu ya Mungu. Mazoea huwa yakiingia sana, Ukashindwa kuya control, utatetwa bila hofu. Nikawa naendesha gari na tafakari mstari unaosema do no harm to my prophet. Hebu nisaidie nikumbushe tena. Bwana msee unataka kunikimbia.
Usiwatishe.
Thank you mama, thank you so much. Touch not my anointed. Do no harm to my. Nikasema hii kitu natafakari hivi bwana, watu tunasafiri juzi tunarudi. Natafakari hii kitu hivi, maana yake hasa nyingine ni ipi? Nikasema Roho Mtakatifu ananiambia kwamba unaweza ukamharm au ukamfanyia ubaya mtumishi wa Mungu, whether ni baba yako wa kiroho au ni mtumishi wa Mungu, halafu ukabanwa kwenye kona ukakimbilia kuomba msaada wa maombi kwa huyo uliyemfanyia ubaya. Nikasikia Bwana ananiambia akikuwekea mkono wa maombi, Bwana anageuza hayo maombi kukuadhibu wewe.
Jesus.
Maombi ameomba baraka zikujilie, wabaya wakae mbali na wewe. Bwana anayageuza hayo kwa sababu umeenda kinyume na huyo. Touch not my anointed. Do no harm to my prophet. Tukizoeaga wokovu ima, tukizoeaga kazi, tulipoanza kazi unaheshimu muda wa kuingia, unaheshimu muda wa kutoka, unaheshimu muda wa break, si ndio?
Kabisa.
Tuzoee kazi sasa.
Shida.
Mwangalie mwenzako, mwambie leo pastor ana nini? Nilikuwa nimesafiri, tuseme nilikuwa nimesafiri. Kitu kimoja ambacho unakipigana nacho nikisafiri, roho yangu anaiacha humu ndani, kwa sababu ni responsibility Bwana amenipa. Nikawa nimelala. I don't know if I should say this. Nikawa nimelala Ijumaa kuamkia Jumamosi, alafu nikapata ndoto, simu ikaita, nikaipokea. Halafu aliyenipigia anaendelea kuongea. Kwa hiyo immediately nikakumbuka, nikagundua kwamba ni conference call ndani ya ndoto. Huyo aliyenipigia yuko ni kama anamuuliza maswali mtu mwingine simuoni. Anamuuliza, umeokoka tangu lini? Aha. Aha. Na ni vitu gani unapata shida kwenye wokovu wako? Alafu ni kama anasikia anaeleza uchanga alionao huyo mwingine. Nikajiuliza, namba gani hii? Nakumbuka kwenye usingizi nikachungulia simu yangu inaniambia 614. Nikajua hii inahusiana na hapa. Alafu akaendelea kumuuliza huyo mtu, akaendelea kumuuliza. Alafu ndoto ikakatika. Nikaamka nikamwambia Pastor Nnunu. Lakini baadaye nimetulia. Mara ya kwanza nikamwambia nafikiri Bwana ananiambia kuna mtoto wa kiroho anamleta. Hajakuwa kiroho vizuri. Bwana alikuwa anataka nijue kwamba nitakapomuona nijue bado ni mchanga. Lakini baadaye nikapata maana kamili kwamba hili kanisa Hawa watu hapa kanisani wachanga bado ni wengi, kwa sababu unaweza ukawa una speak in tongues tangu asubuhi unapoamka mpaka unaenda kulala, haimaanishi kwamba umekuwa kiroho. Unaweza ukachukua hii mic ukahubiri mpaka viti kwanza vyenyewe vikawa vinainuka inuka hivi juu, vinainuka inuka juu hivi, halafu hizi taa zikaanza kuwaka, hizi kuta hazina taa, si ndio? Kuta hazina taa, zikaanza kutoa mataa, injili hiyo ukapigilia injili, lakini haibadilishi uchanga. Hata miaka 5 ya wokovu haiondoi uchanga wa kiroho. Tuko pamoja? Tuendelee kusoma hapa. Paulo anamwambia Timotheo, mstari wa pili anasema, and the things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrusted to reliable people who will also be qualified to teach others. Namba 3, join with me what? Una Biblia yako, si ndio? If you talk back to me nitafurahi sana. Hiyo version inasema endure hardship. Hii hapa inasema join with me in suffering. Paulo anamwambia Timotheo, sasa mwanangu, nataka tusisahau kwamba kuna mateso. Na mateso has everything to do with kuitetea injili ya Yesu. Hello.
Hello.
Nakusikiliza Pastor.
Kutetea injili ya Yesu kuna mateso. Mahali pa kukemea inabidi ukemee.
Kweli kabisa.
Lakini generation tulionayo sasa hivi, unakuwa unaogopa kumkemea mtu kwa sababu anaweza asirudi. Jamani, hivi ni kweli au sio kweli?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Lakini hatuwezi kwenda na design hiyo, na tumepewa responsibility ya kulisimamisha kanisa liende kama Bwana anavyotaka.
Kweli.
Hatuwezi.
Kweli kabisa.
Pale ambapo inalazimika kukemea, kama hukumu iko juu yangu, maandiko yanasema msipende kuwa walimu wengi, mkijua ya kuwa mna hukumu kubwa zaidi kuliko wengine.
Kuwa walimu we hukumu.
Hukumu iliyoko juu yetu sisi wachungaji wako ni kubwa kuliko ya kwako. Na kwa sababu hiyo mahali pengine tutaweka urafiki pembeni tukuonye.
Kweli kabisa.
The purpose ya kukuonya ni uende mbinguni. Tunaweza kukuacha ukakaa vizuri, ukajisikia vizuri, hatujakusemesha chochote, ukajisikia vizuri, kumbe umenyooka kabisa straight to hell. What shall it profit a man if he gains the whole world, if he gains every support, if he gains every pampering, if he gains every good thing and lose his own soul?
Jesus.
Itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote, akapata sapoti nzuri ya mchungaji, akawa haguswi, hakemewi, yani kila akikosea, basi usifanye hivyo, usifanye hivyo, halafu apate hasara ya nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini tunawapenda? Mnaamini eh? Na sio tu kwamba ninawapenda, ninawazimia kweli. Vibaya sana. Ninawazimia kweli. Lakini maandiko yanasema
Baba yake humpenda.
Mwana ambaye baba anampenda humrudi. Kwa hiyo tunapoendelea kwenda mbele na mimi mchungaji wako, usisahau hiyo part. Tukawa tunafurahi, tunacheka, tunagonga, tunagonga, ukafikiri kwamba siku ukikoroga siwezi kukuonya. Utakuwa sio mchungaji.
Ni kweli.
Si unajua wewe kuniita mimi kuwa mchungaji? Mwangalie mwenzako mwambie, sikumuita pastor kuwa mchungaji. Nilikuwa mchungaji kabla hujaja. Na kwa wale tutakaoendelea nao nitaendelea kuwa mchungaji. Wale ambao watachoka nitabaki kuwa mchungaji wakati wao wame Halo. Nitabakia. Kwa hiyo lazima niwe rafiki yako. Yaani utafurahi siku ile umeingia mbinguni kwa sababu nilikuwa na kukunguta, nilikuwa na kusukuma, nilikuwa na kusina ni kule Afrika tunasema vinyungutu. Tunaita vinyungutu. Sijui nyinyi mnahitaji ni kusina tu, si ndio? Afu uka make it mbinguni. Utafurahi kweli. Tuendelee kusoma. Nataka nirudie mstari. Tuende mstari wa 4. Anasema hivi: no one serving as who
Soldier.
gets entangled in what?
Civilian.
So umeshika Biblia yako ya Kiswahili mama? Na maiki siko pale. Hebu soma huo mstari wa 4.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari.
Endelea. Endelea.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji, asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Ishia tu hapo hapo. Nirudie tena mstari wa 4 kwa Kiingereza. No one serving as a soldier gets entangled in civilian affairs. Anasema, but rather tries to please his commanding officer. Bwana asifiwe.
Amen.
Mguse mwenzako, mwambie pole umechoka. Namaliza pointi mbili za muhimu hapa. Pointi ya kwanza, putting on the full armor of God is the only way we can stand our grounds. Tuko pamoja? Ngoja nikwambie na shetani alivyo muhuni. Pastor Nono alipost kitu maybe a week ago. Unaweza ukawa na mtu unajua 90% ana mambo mazuri, 90% mnapatana vizuri. Shetani akakupatia akakufanya ufocus kwenye 10%, una ignore 90 yote, unakuwa na attitude kwa sababu ya zile 10. Si Mungu atusaidie hapo?
Ni kweli.
Yaani mimi uwe unanifanyia wema kama mchungaji wako, unajitahidi kufanya hiki na kile, ninaiona bidii yako, ni kweli kwamba bado unaendelea kukulia wokovu, unafanya hiki na kile, halafu badala ya kufocus kwenye vile vikubwa vya asilimia 80 90 ambayo unafanya vizuri, mimi naanza kufocus kwenye ile 20. Hiyo unajua nitakuvunja moyo.
Ni kweli.
Hello?
Ndio pastor.
Maandiko yanasema hivi, kile usichopenda ufanyiwe
Wafanyie wengine.
usifanye hivyo.
Jamani. Jesus.
Shetani ni muhuni sana. Anaweza akanichomoa nikafocus kwenye machache tu umekoroga, nikaacha mengine yote mazuri. Kwa nikukumbushe, ninavyojua watoto wangu wa kiroho hapa ndani, nikasikia leo umekoroga mahali, usidhani kwamba nitakuja na visu na mashoka kuja kukufyeka. Ninaangalia mazuri mengi uliyofanya, aka kamoja kamekudondosha chini. Maandiko yanasema kwamba niangukapo
Tasimama tena.
lazima focus. Safari ya mbinguni kuna nyakati unajikwaa, lakini hujikwai ili ukae. Ulishawahi kuona mtu mzito alafu amechoka, hataki kwenda mbele, anatafuta kwa sababu akijikwaa mimi basi tena anakaa zake, simama. Mimi hata wokovu sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Halafu ngoja nikutie moyo. Yule baba yangu yule mzee Nkone ambaye leo yuko kwenye wheelchair, aliniraise nikiwa mchanga mpaka nikakua, akanisaidia nikasoma, akanifundisha kuwa ambaye mlikutana naye, si ndio? Halafu hakuweza kuendelea kunifundisha tena. Nikaanza kupata knowledge kubwa kubwa za Rod Parsley, za Brian Kern, za sijui T.D. Jakes. Nitakuwa mjinga ambaye anaitwa stupid. Kwanza kumkompea baba yangu na hawa wahawa. Mjinga mkubwa
Ambao huwezi hata kuongea nao.
ambao hata ukiwapigia simu hawatapokea. Na hako nikaujinga kana tuingiaga tukianza kuwa na ujuaji.
Ni kweli kabisa.
Hey. Leo mpaka nasikia natetemeka maana ninagonga kweli.
Unagonga kweli kweli, Pastor Donis. Sababu unaweza ukashinda unasikiliza
Yule mzee Nkone amenisaidia wakati nilikuwa sijui nothing.
vizuri sana.
Akanibadilisha diaper, kulikuwa hakuna diaper wakati huo, si mnajua nepi. Akanifundisha kula. Nikafika mahali fulani nikawa sihitaji msaada wake wa kunilisha, nikawa naweza kula mwenyewe. Nikafika mahali nyingine niwaambia, alikuwa hana uwezo, kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuvaa nguo. Mimi nilikuwa na shati la kike moja zuri, nikawa nalipenda, na suruali nyeupe na viatu vya kike vyeupe. Ana ulikuwa na suruali ya jeans na viatu vya kike vya mikanda, nilikuwa navipenda sana. That was my special. Lakini ndio kwa uwezo wake akanisaidia, nikaingia shule, nikasoma, nikamaliza. Mungu alinipa neema, mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu ambao unamaliza darasa la saba unafaulu, unaendelea mbele. Unajua kule nyumbani kuna ile unaitwa nani? Kwa kulipiti unaitwaje? Kuna eneo fulani ukilipiti, unakuta kulipiti, kuripiti. Sio risiti bwana. Miaka yetu ile mtu anasema warudiaji sana. Yaani anamaliza la saba huko alafu anafeli, wanamfanyia mpango, anatungua huko, anaanza. Wagonjwa wale.
Wanarudia, wanarudia. Warudiaji.
Bwana akanisaidia, sikurudia, nikapiga, nikaenda mbele. Nakumbuka ananiombea wakati sijui. Leo hawezi kabisa.
Mungu wangu.
I can never gain any knowledge, any knowledge. Nikamwona yeye yuko chini. Ilikuwa laana. Na hofu ya Mungu ikianza kupotea, unaanza kukompea. Nimalize hapa.
Namba ya pili,
Jesus.
point ya pili, the purpose of the helmet is to protect our heads. The head is a place where you receive information. Mnanisikia?
Ndio, nakusikia sana pasta.
Hivi nikuulize Koni mama, hivi kichwa chako au akili yako ikipata shida halafu ukawa chizi, ukihubiriwa Injili utaielewa? Kwa hiyo ni muhimu akili ikae sawa ili uweze kuipokea Injili sawa sawa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kichwa kina ufahamu ambao ndio daraja la kwenda kumjua Mungu.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Ni kweli.
Kichwa kikipokea kitu vibaya ni shida.
Kuisha kazi.
Nimalize, si ndio? Ni ajabu sana Mungu anavyonimaliza. Brother Maiga, unaweza ukareplace figo
Lakini ubongo.
likipata shida, si ndio Brother Eric?
Yesu wangu.
Unaweza ukareplace
Jesus.
moyo,
Yesu mtakase.
moyo ukipata shida unaweza kureplace kichwa.
Hapana.
Yesu wetu.
Linda masikio yako na nini unapenda kusikia,
Yesu.
kwa sababu kuna vitu unapenda kusikia lakini ni sumu. Sumu itakayokufanya. Kuna mstari hapa tukusoma, anasema mbona ulikuwa unapigana vita vizuri, mbona ulikuwa unaenda vizuri, ni nini imekufanya uka slow down?
Yeah.
Yaani ni ajabu, hata kitu inaitwa brainwashing ikifanyika vizuri mtu ameenda, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Kichwa.
Jesus.
Huyu ni nani huyu ambaye huwa wanamfunga kamba huko ku control? Inaitwa ngamia, si ndio?
Ngamia ndio.
Ngamia, eh?
Ngamia ya.
Ngamia ili kumcontrol ni kichwa.
Ni kweli.
Alo, tuko pamoja?
Ni kweli.
Tuko pamoja kabisa.
Kichwa.
Ni kweli.
Ukijua namna kucheza na kichwa cha ngamia vizuri, utampeleka kokote. Tena uzuri, unaweza ukachukua kadada ketu Kabriana, as younger as she is, ukamfundisha namna control kichwa kile cha ngamia. Hata ngamia awe paundi 200, paundi 600, Brianna alivyo mdogo, paundi 600 zinakata. Linda kichwa chako, linda masikio, linda mdomo. Mnanisikia?
Ndio, Pastor.
Ili tusiwe disfocused from the purpose that God had called us for. Bwana ametuita, tuna uhakika, tunajua, na tulikuwa tunaenda vizuri sana. Tusikubaliane na kitu ambacho kitatufanya tukashindwa kufocus kwenye purpose Bwana ametuitia. Nilisema siku ile, namaliza. Nilisema siku ile tulikuwa tunakaribia kuchukua exit, simu ikaita. Simu ya mtu mwingine kabisa. Ilivyoita tukaipokea, lakini simu hiyo hiyo direction ndio tukapokelea simu. Kuja kumaliza mazungumzo, tumeshaivuka exit. Na yeye alijipigia, alikuwa hajui, si ndio? Kwa hiyo ilipaswa sisi madereva, yani mimi ndio nilikuwa dereva, ilipaswa nipime hii niichukue sasa hivi au baadaye. Kwa hiyo ilinichukua nusu saa nyingine Kurudi kwenye mstari. Yaani kuna vitu vingine ukipay attention kwavyo ukajiweka mzima mzima huko, unaweza ukalala bila raha. Unalala unawaza, vina kuslow down. Ulipaswa mwezi wa 6 uwe somewhere, lakini mwezi wa 6 unakuwa bado uko chini. Na ndio kazi ya shetani, ni kukuchelewesha tu. Haleluya.
Haleluya.
Mwangalie mwenzako, mwambie pasa anakupenda, anakuzimia. Na kuna wengine hapa naweza nikawaambia ukweli kabisa, ukitaka kuondoka ili kanisa, yani nitakusumbua. Hey. Ndio utajua kweli, yani huyu alinipenda kupita. Haleluya. Ngoja niishie hapo kwa leo. Naomba tusimame.
Jesus.
Niseme hivi, shetani anawinda vichwa vyetu jamani. Mnanisikia nasema hii sentence kama vile nimemaliza, kama vile yani ni sentence ya mwisho haina maana.
Tunakusikia. Tunakusikia kabisa Pastor.
Naomba nirudie tena. Shetani anawinda vichwa vyetu.
Na tumeshuhudia. Sio tu kusikia, tunashuhudia.
Ninaomba niwakumbushe tena. Shetani anawinda vichwa vyetu.
Vichwa vyetu.
Jamani, tuvaeni kofia ya wokovu vizuri. Tuutulize wokovu ukae vizuri kichwani. Si unajua eh? Halafu tu stay focused. Kikitokea cha kutokea, tusiweke silaha chini. Sawa ndugu zanguni?
Kweli.
Mshike mkono jirani yako. Nawashukuru sana watu waliokuwa Facebook kujifunza pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Tutakuwepo tena kesho hapa saa 2 usiku, 8 p.m. tomorrow tutakuwa tena hapa. Mungu awabariki sana. Naomba tuwaache. Asante.